Kama itawezekana, nakuomba Rais, huyu maiti kama atakwenda zikwa Pemba, tunakuomba huyu maiti kwanza sisi Wazanzibari sote tupate tumsalie mnazi mmoja, halafu kama ni kuchukuliwa apelekwe Pemba na Wapemba wapate haki yao na Wazanzibari wapate haki yao. Sina zaidi.
Asante.
Kweli la kusema sina, lakini kwa hakika tumeumia sana, kwa sababu yeye ni kiongozi wetu, tena kiongozi wa zamani, si wa leo. Zamani wa tupo alhamdulillah, lakini tunaumia kwa kusema kweli. Wanangu, tumeumia, hatujui tunasema vipi, hatujui tuseme vipi, kwa sababu yeye ni kiongozi wetu matumaini toka kijana mpaka leo, matumaini kwetu sie. Lakini leo siku imefika, hatuna la kusema, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe, wakati umefika, hatuna la kusema, ila
Okay.
hatuna kusema,
Ah, jikaze bila jikaze.
tunaumia, tunaumia sote, tunaumia mwanangu, tunaumia kwa kusema kweli, hatujui tuseme nini wala hatujui. Inshallah Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, inshallah, inshallah Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema na yeye manake aleta kutoka huko aje hapa, tufanye nini? Manake tufanyeje? Na sisi tumefika alhamdulillah rabbil alamin, hatuna basi
Riziki.
mapenzi yetu, hatuna mwingine, manake sasa hivi hatuna mwingine, ni yale ni basi. Tumeumia, tumeumia, Mwenyezi Mungu na yeye amlaze pahala pema inshallah.
Riziki.
Umejivunia nini kipindi cha uhai wake?
Mimi jina langu naitwa Bihawa Moses Boy, kwa umaarufu wangu naitwa Pembe la Ng'ombe. Kwa kweli kusikia kilio cha Maalim Seif Sharif Hamad, nilikuwa darajani nauza tangawizi za kupanga kwenye mafungu, nimekunja mara moja jamani, mpaka sasa hivi sijiwezi kutokana na kiongozi wetu. Kwa muda mdogo tu tumefarijika, tulikuwa tumeanza kuneemeka. Leo kiongozi wetu Maalim Seif hayupo duniani. Mungu amweke mahali pema, amuondolee adhabu za kaburini. Cha msingi Hussein Mwinyi kama rais wa Zanzibar atuangalie kama alivyokuwa akituangalia Maalim Seif Sharif Hamad.
Amina, amina, amina. Wa inna ilaihi rajiun. Kila nafsi itaonja mauti. Hakuonewa wakati umefika. Sasa mpenzi wa Mwenyezi Mungu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafika njia ya haki, naye Mwenyezi Mungu atamjalia malaika wema, atampokea ya Rabbi, na kitabu chake atapewa kwa mkono wa kulia, na sisi tunafuatia. Ya Allah, Mwenyezi Mungu msamehe yeye, tusamehe na sisi. Ya Rabbi, msamehe na mke wake, amsamehe mumewe. Ya Rabbi, tusamehe na sisi na watoto wake. Ya Rabbi, tusamehe na sisi ya Rabbi. Allah, alhamdulillah. Allah.